Lakini ameona mambo ambayo yanaendelea katika klabu ya Simba, Mangungu, Matola, wale wajumbe tunamuomba Magoli, tunamuomba Bao, sawa, asimame, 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 la hasha, Simba inaenda kumpa sawa.
Hatufai. Mo mwenyewe Magoli nani aamie asimame. Hatufiki mbali na tuwakombe hatuchukui ligi, hatuchukui hatoboi.
Kwani shida ya hawa watu ni nini? Na wao hawajacheza uwanjani leo.
Hatoboi. Ligi hatoboi.
Shida ya kina Mangungu, wanatoa siri za klabu ya Simba.
Ehe. Kumbe jasusi ndo Mangungu.
Marhaba.
Acha.
Sio peke yake na Trageni wote.
Wewe, umesikia? Wewe uko vizuri
Wote
Eh.
pale pale, jasusi la klabu ya Simba,
watu wa timu wote na Trageni
Eh.
jasusi mkuu
pamoja na vizibao vao
Eh.
Mangungu, anayefuata Selemani
vile vizibao.
Msaidizi wake.
Matola, msaidizi wake Matola, watatu huyo try again.
Ehe.
Malaika, leo umepoteza, kwa maana hiyo Mangungu anafurahi.
Sio anafurahi hapo
Anafurahi.
Anachekea chooni.
alipo sasa hivi, sawa, anachekea kimoyomoyo kama kwenye gari, na sidhani hapo leo atoke hapo.
Anacheka Kiongozi mwenye akili yake sasa hivi anasema mimi basi.
Ila mimi niseme kwa staili hii ya Simba tunaenda nayo sawa.
Kiongozi mwenye akili yake.
Simba inaenda kufa anguko kubwa mno, na anguko hili sio tamaa
Mbona umejikatia tamaa mapema?
Tunasema sio tamaa, tunaiona timu yetu inapopotea.
mapema.
Kwa hiyo leo mtoke hapa mpaka Mangungu atoke.
Tunamsubiria mama yangu mzazi au mama yangu mwanamke.
Eh.
Mimi wa kwanza malaika wa Simba, nina hasira na
Eh.
Mimi
Mangungu, na nimesema Mangungu apewe kesi ya uhaini.
Eh?
Yes.
nasema washabiki wa Simba wote, kama si tunaweza, wenzetu wangekuwa sisi tunashindwa.
Yes, maana yake nini?
Kwa nini nyie
Walipona mchunga kuna kuja nyumbani mwao, nyumbani kwake walipona mchunga.
Lakini kiongozi, juzi tu pale Medesa Moyo
Walikuwa
mmefurahi juzi tu?
limewaka, mmefurahi.
walisema hivi, walipona mchunga nyumbani kwake Yanga.
Juzi tu mmemfurahia Bajaber pale.
Walikuwa nyumbani kwake mtongani, mtongani.
Mmefurahia mkasema tunampa Matola mzawa.
Sasa mimi kauli yangu nilisema juzi, viongozi wa Simba kama wana akili zao timamu wafanye chaguo hili moja,
Ehe. Moja tu.
Waamue.
wampe Matola direct kwa kocha mkuu. Haizawaizi kama wao wanaona watoshi, basi Matola wamchomoe wampeleke kwao.
Basi aondoke na Mangungu aondoke.
Malaika unasema Aizawaizi?
Otherwise Matola wamchomoe, sawa, wampeleke kwao.
Ehe. Sasa kwa namna ambavyo mnacheza hivi, kweli mkikutana na mtani wako ambaye anakutamani leo kesho, mnaweza kujipapatua?
Ngoja
Anavuka kwa
Ama ndio ile ya Ally Kamwe kusema
ngoja
marefa hao.
atawafunga mara 10?
ngoja ngoja ngoja, tukifungwa, umesikia?
Marefa hao. Bwana mwenyewe msema.
Tukifungwa goli chache, goli tatu.
Goli 3 na Yanga.
Narudia kusema na Yanga Afrika, sawa.
Eh.
Msikimbie, msikimbie.
Tukifungwa goli tatu, sawa.
Tusikimbie, tusikimbie, ondokeni.
Tukifungwa goli tatu na Yanga, sawa.
Samani, samani.
Goli tatu na Yanga, subiri nisikize mzee. Na Yanga nasema kauli hii, tukifungwa chache ni goli tatu kwa viongozi hao.
Goli 3. Pengine Ally Kamwe anawachanganya sana na ile msemo wao wa jasusi.
Ally Kamwe ni miongoni mwa viongozi ambao wanapewa siri, sawa.
Mtamkuta na kikofia chake pale.
Na Ally Kamwe mimi nishakuongea naye, ashanieleza. Ally Kamwe ameniambia Malaika, aliniambia mama yangu mwanamke, hata akiwa hapa aliniambia Malaika, hujui siri, shida ya kwenu iko ndani.
Alikwambia? Eh. Eh. Siri nini?
Maana yake alivyonieleza vile, siku ya pili yake namuona Ally Kamwe anatoa taarifa, anasema kwamba wamejifungia kwenye kontena.
Anaongea taarifa. Mgani makokotina.
Sasa bwana, safari njema uendapo. Hakikisha unafika nyumbani salama.
Sinasema Mangungu
Wapi niende?
Mangungu ameondoka.
hatumtaki. Mangungu hatumtaki.
Apewe kesi ya uhaini, apewe kesi ya uhaini.
Mangungu hatumtaki, Mangungu hatumtaki Mangungu.